Yuboxtv.
Sasa inakuwaje mtoto leo mmemweka nusu huku nusu huku, mbona mnamchanganya jamani?
Na huyo sio leo tu, huyo muda mrefu sana. Yaani tangu Simba Day nini, huyo ndo anavyokuja. Yaani ndo staili yake. Ni mtoto ambaye anavaa jezi za gharama kuliko mtu yoyote hapa taifa. Kwa sababu huku 35 huku 35 70,000. Hakuna mtu anavaa jezi 70,000.
Mliwaza nini mpaka mtoto wenu mkamua mumshoneshe hivi?
Tuliwaza ni sanaa tu, kwa sababu mimi hapa unavyoniona mimi mume Yanga, mke Simba. Kwa hiyo tuna mtoto wetu mmoja, hakuna mapenzi kwa upendeleo. Tukabidi tumchanganye upande huku upande huku, upande mwema upande mnafiki.
Haya, leo mechi ya leo umeweza kuitazama, kitu gani ambacho labda kimeweza kupitia katika mechi hii ya leo?
Kwanza mimi namshukuru Mungu, dabi imeisha salama, underdog wamecheza vizuri kidogo, maana Yanga Africa ni timu kubwa. Sisi tulisema dabi yetu sisi na Azam. Kwa hiyo ndio maana tulivyowafunga goli moja la Mayele, refa kukataa haijatupeni sana, sababu tunacheza na underdog. Tumewamiliki vizuri kuanzia katikati mpaka eneo la mbele. Huku nyuma huko ndio usiseme, kwa sababu ni kawaida yetu.
Hivi hali ya hewa nyumbani inakuwaje, labda upande mmoja ukishinda afu mwingine akafungwa?
Hamna, huu ni mpira, hatuwezi kuchukiana eti kukasirikiana tukashindwa hata kulala kitanda kimoja, haitokei. Huu ni moja ya mchezo, kila mtu anapenda timu yake, atofungwa anamcheka mwenzio. Tukishakuwa nyumbani mambo yanaendelea.
Katika timu yako kitu gani ambacho unakipenda zaidi? Simba.
Yaani kwanza napenda mpira wao wanaocheza sasa hivi, wanashambulia, sikutegemea kwa sababu huko kote wanasema kwamba oh, Yanga leo anaenda kumfunga Simba. Umeona? Mpaka mimi mwenyewe nilikuwa nasema da, mbona kama sijiamini.
Kwa mwanzo unatoka na furaha
Huyu alikuwa ananiambia da, yaani wewe leo si kama utalia. Nikamwambia mimi nakwambiaje, Mungu ndo anajua. Nilivyoingia dakika 93 Yanga hajashangilia. Wanachezeshwa kama si kitu gani, mpaka Mayele wamemtoa nje.
Kwani Morrison mbona katolewa nje?
Umeona? Mayele nje.
Mbona Morrison wamemtoa nje?
Sawa. Kwa upande wa refa, refa ame balance kwa sababu Yanga walifunga goli likakataliwa. Umeona? Na Simba limefungwa goli limekataliwa.
Kafunga nani ile goli? Goli alifunga nani?
Lingekubaliwa lile ingekuwa balaa.
Goli lao alifunga nani? Goli la Simba likatala kafunga nani?
Mimi kwa jinsi nilivyokuwa na furaha mle ndani, tena kuangalia marudio.
Ngoja tuone.
ndio kwa vile marudio.
Yeah.
Unajua
Sasa mambo vipi? Wewe unapenda timu gani? Yanga.
Babake anamshawishi.
Yaani ushawishi kutoka kwa baba.
Yaani huyu mtoto, sikia nikwambie sister. Huyu babake anamforce. Ila alivyo, babake akimpiga tu anamwambia mimi sio Yanga, mimi Simba.
Haya kweli haya.
mimi simpigi na mtoto ndo anajieleza, kwa sababu kama ningesema mimi naenda kazini mtoto anashinda na mama.
Umeona?
Lakini hapa mbele za watu namuuliza mtoto anasema mimi Yanga. Sasa mimi nampiga wapi? Huyu 90% ya mtoto anakaa na mama.
Sawa.
Mimi nakaa naye usiku tu. Lakini mtoto anaipenda Yanga kutokana mimi simlet down mama, ikabidi nimshone pande mbili.
Mchezaji gani wa Yanga ambao unampenda? Mchezaji gani wa Yanga ambao unampenda? Mayele. Unajua kushangilia kama Mayele? Hebu shangilia tuone.
Hebu shangilia kama yeye, shangilia kama yeye. Shangilia.
Asante sana.
Wow!
Asante sana.
Yuboxtv.